Baada ya mapumziko tunaingia sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, asante tunayotoa na ile tunayopokea ni ya kweli ama wakati ingine inakuwa kama mazoea tu? Niona kazi neno asante makati inatoka, tunajua ni neno la kushukuru kitu ambayo unapewa ama msaada ambayo unafanyiwa, ndio inakuwa namna hiyo. Lakini kuna pahala asante inageuka hivi sasa, inaenda inapiga sakarasi, inakuwa sio tena.
Inakuwa nini?
Unasikia halo, mwambie ile maneno mbaya ambayo inanifanyia huyo dada huyo. Nasema asante sana kwa hiyo maneno mbaya ambayo amenifanyia mimi.
Eh.
Sasa najiuliza, hii asante, mbona anafanyiwa kitu mbaya anatoa tena asante? Ndio nikasema niulize tu.
Naambia shukuru kwa yote.
Kumbe ndio maana. Kwa hiyo ukiambiwa adui mpende, hata kama ni sumu uipende tu, sababu ni adui.
Ehe. Eh.
Eti mheshimiwa hapo, unawezaje kujua asante ya kweli na asante ambayo sio ya kweli, labda kama hiyo ya Wasama?
Eh.
Asante Masai na vitu viwili. Kuna mwingine unaweza kuwa umemtendea jambo ambalo sio zuri kwake, halijamfurahisha, akasema da, asante bwana, shukuru kwa kitendo chonitendea.
Ndio hiyo.
Ile inakuwa yeye kwamba ameichukua sana, yani amesema asante kwa ubaya. Na kuna mwingine anasema bwana, asante sana bwana, shukuru kwa msaada wako, kwamba huyu amekushukuru kwa msaada uliokuwa umempa.
Wewe ni sawa kutoa asante ya kuchukia kwa kitu ambayo unakalisika mtu anakufanyia ukasema asante.
Na ndio sisi ndio huruka yetu sisi wa Tanzania. Unajua mtu wa Mtanzania hata ukimuuzi vipi, saa nyingine mtu ukawa umemuuzi sana, umemtukana, umegoma, lakini watu wakamsema bwana asante, mimi nashukuru bwana, anaondoka.
Mi nafikiri hapo watu wamechukulia ile ushukuru kwa kila jambo.
Hata ukitwangwa kofi, unasema asante.
Ehe.
Sababu hata Mashari mwenyewe alisema asante dakika ya mwisho.
Ehe.
Nafikiri ndo wamechukulia hapo.
Sasa kuna mtu kama hivyo mtu mshikaji wako amekuta unakula ukasema nilikuwa nataka nikale sehemu fulani lakini ngoja tu nile hapa hapa. Kuna umuhimu wa kusema asante?
Yani hiyo nafikiri ndo kawaida yetu sisi wa Tanzania kushukuru.
Kiuhalisia napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo amefanya mimi nikakutana na wewe, hiyo riziki nikaipata. Ni yeye peke yake anagawa riziki kwa kila mwanadamu, kwa kila kiumbe. Kwa hiyo mimi nitakula hata iweje, yani kama unavyosema nisingekula kwako, lakini ningeenda kula sehemu nyingine yote. Kwa hiyo swala la kula bado liko pale pale. Kwa hiyo yeye ndo anawezesha mimi kupata riziki. Kwa napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Shukuru Mungu, tumwambie Mungu asante tunapopitia katika changamoto za aina mbalimbali hapa duniani, lakini tunahitaji tumshukuru Mungu ili Mungu atusaidie tuenende vyema, kwa sababu Mungu awabariki.
Hapo sawa.
Asante sana. Eti mpaka shosti kule nyuma anacheka.
Ehe. Eh.
Wewe nichukuliaje hiyo? Kwamba ukisema kama hujasema asante na ama ukisema asante kuna matatizo hapo.
Hamna matatizo.
Kutokushukuru ni kukosa shukrani, kwa sababu kwa mfano kama mimi hapa labda na watoto au na wajukuu, natoka usiku narudi usiku. Watoto wangu kuna mtu anawaangalia pale, anawapa chakula, anawaangalia mambo mbalimbali. Sasa mimi nikirudi nisipomwambia asante yule ndugu, hata siku nyingine hawezi kunisaidia tena. Kwa hiyo shukrani ni muhimu, neno asante ni muhimu. Kwanza neno asante ukilitoa, hata yeye yule anayekusaidia anasema huyu mama ngoja tu nimsaidie.
Nampa moyo.
Kwa sababu unampa moyo na kesho na kesho kutwa anakusaidia tena.
Si unataka kujua asante? Si unataka kujua asante? Mimi sijui kama itakuwa nini. Uende ukajue tu.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Unaposaidiwa ili kupata unachotaka, neno asante huwa ndo kauli inayofuata. Ni neno kubwa, lakini wengi wanaongea hawamaanishi, wanalisema kwa mazoea. Wapo wasemao kwa hisia toka moyoni, wengine wanasema ili wakuridhishe tu machoni, ili kesho upate hamasa ya kuwapa tena. Wanakushawishi ili kwako waonekane wema, ila kutoa ni moyo, tusizingatie. Tukiwa nacho wenye shida tuwasaidie, na wala tusitegemee asante. Mradi wanataka misaada basi tuwape.
Ndio hiyo sasa, hiyo ndio yenyewe, ndio hiyo sasa. Mada yetu yaendelee.
Mtu mwingine anakufanyia ubaya alafu unasema asante. Maana yake nini? Mtu akufanyia ubaya alafu unasema asante. Anayekufanyia wema unamwambia asante. Umuhimu wa asante unakuwa wapi?
Sasa wewe ukampa mtu kitu ukamsaidia
Ni sisi wa Tanzania
Kwa maana
Mhm.
tunapotosha.
Mm.
Mtu anakufanyia ubaya afu unasema asante,
unasema asante.
Mm.
ila itakiwi.
Umuhimu.
Asante inatakiwa mtu amekutendea mema, labda umekuta hapa anakula chakula, ah, rafiki yangu karibu sana, unakula, ah, mwisho unasema asante, Mungu akubariki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo asante tusiitumie kwa ubaya, asante tuitumie kwa uzuri.
kwa uzuri. Labda nimuulize hapa jamaa ndugu yangu hapo, anasema kwamba asante haina muhimu.
Mm.
Sasa kwa mfano mtu akakuomba, ndugu, sijakula, nataka hata nikusaidia hata 3,000 au 2 au 5, ukatoa ukampa, alafu akakwanyua tu kwanyu, alafu akanyorosa baadaye akaenda, wewe unasikiaje?
Yaani achukue hela yako.
Umemsaidia.
Umemsaidia?
Yaani wewe
Kuomba
Hadi
kaomba.
hela kula,
akakuomba.
Wewe umetoa.
naomba sijakula, hali yangu mbaya kweli hapa, maneno sio mzuri.
Mm.
Ukaingia kwa mfuko hivi ukatoa, ulikuwa na 7,000 ukampa 5 kabisa, ukabaki na 2, akachukua akakwanyua tu kwanyu, alafu
Mm.
Akaondoka.
akaenda. Wewe unasikiaje?
Kwamba utajisikia vibaya, si tayari wewe mwenyewe ulishadhamiria kumpa.
Unasikia tu fresh
Ni sawa tu.
Jamani kweli.
Kwangu najisikia vibaya,
wewe noma
Eti.
kwangu najisikia vibaya kwa kweli.
Sio kweli, sio kweli,
Mtu nimpe aseme asante.
Anakuwa kama ni mtoto wako
Mm.
sio kweli, kwa sababu yule alikuwa na nia ya kutoa ampe, alafu tena kaichukua.
Mm. Mm.
Tashukuru tu, lakini itaniumiza sana.
Ah, kama asiposema
kwamba
Kwa maana
asante.
hajasema asante.
hajakwambia asante.
Kwa sababu yes alikuwa ananipa, alafu tena ameshanipa, alafu ananinyang'anya tena.
Eh. Ah ah.
Hamna,
Hatunyang'anyi,
Yaani wewe unayepewa
hatunyang'anyi,
anakupa wewe unachukua, alafu usemi asante na ulikuwa unaomba,
unapola.
unaondoka.
Ndio maana unaambiwa moyo usiokuwa na shukrani hukausha neema zote.
unaenda we.
Kwa sababu ukishukuru yule naye Mungu anamuongezea.
Mm.
Alafu kuna pahala anasema tenda jema
Yaani umepewa tu unaondoka.
Unaondoke, si umeshaomba.
uende zako kabisa, usingoje shukrani.
Usingoje shukurani.
Sasa mbona hii asante inakuwa inazunguka zunguka tu, hata sielewi jamani.
Ndio tunasema uhalisia, kwa sababu hata sasa hivi
Yule pale ndio wale watu wale kaja huko ana njaa, unampikia, kisha mpikia, kisha kula, afu anapiga yule vyombo mateke. Unaona? Sasa mtu kama yule hata kesho na kesho kutwa ukimkuta unaachana naye kabisa,
Ama akala tu akanawa akafanya akapangusa hivi akaondoka tu. Ule kesho akaja tena njaa inauma, utasikia kauli kama vile namuona vile anaambiwa, wewe nasikilia hapa mi nani nafikiria nasikiri mimi we mtoto wangu, enda huko katafute ingine huko
Hoteli ya. Eh.
simpatii tena.
utoi tena.
Ah ah.
Masai ukiambiwa binadamu tenda wema usingoje shukurani, inamaanisha kwamba yeyote ambaye anatoa lazima Mwenyezi Mungu anamuona, uwe kwa
Sasa ndio
Amen.
siri iwe kwa nini. Kwa hiyo usilazimishe mtu akushukuru.
Sana
hakushukuru.
Wewe utapata, utalipwa na Mungu,
ndio
Na ndo hapo umuhimu wa kusema asante unapopotea.
sawa. Na yeye kama atashukuru, na yeye atapewa kwa kushukuru.
sasa na hii ya unemtendea mtu kitu mbaya alafu yeye akasema
Lakini ni huku tu kwetu.
Sema kweli Masai, hivi huwa watu wanamaanisha nini?
asante, unasikiaje wewe?
Umemfanyia kibaya, yeye anasema asante, huwa inamaanisha nini
Sasa unajua
Ndio
Wewe
sasa?
ile,
unasikiaje kama unemkosea mtu
maana mimi nikasema maana ya
ngoja kwanza, yule
alafu akasema asante?
asante hapo inazidi kupotea.
anaosema asante,
Yaani ule uhalisia wa neno asante au
yule anaosema asante kwamba bwana asante wakati kafanyiwa baya,
Mm. Eh.
anakulaani,
yani tuseme ana kitu ambacho kakiweka moyoni mwake, siku yote Mwenyezi Mungu atakapomjalia kukutana na wewe tena, ujue kwamba atakugeuzia ule ubaya, ile asante ataigeuza kwa ubaya ambao ule alikuwa ameshukuru yeye.
Mm.
Mtu namna hiyo ni hatari.
Kwa maana hapo asante inakuwa inatumika vibaya mpaka itakwisha sasa, itapotea. Watu wanaitumia vibaya vibaya, inapelekwa pahala ambayo sio.
haitaisha, inaendelea.
Itaendelea.
ule uhalisia ndo unapungua.
Sasa unaona sasa hii hapa asante inaendelea kusumbua. Kama unimfikishia mtu asante alafu yeye nikukosea, kwa mfano wewe ndio unimkosea mtu akakwambia asante na akaondoka, wewe utasikiaje?
Mm. Mm. Hofu.
Unaanza kutafuta namba yake ya simu,
Yaani lazima uwe una hofu kwa kweli.
Nakwambia iko hivyo hivyo.
unaanza kumtafuta wewe yuko wapi?
Mm.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo kama ni wewe ni mmoja kati ya ambaye wale akifanyiwa tatizo anasema asante, ama
Au wanatoa asante za kinafiki. Yaani umesaidiwa
unatoa asante hii asante, kumbe hata alafu baadaye unasema
kumbe.
Na ndo zilizokuwa nyingi sasa
kitu yenyewe hii hata sio,
Eh.
hivi.
unanipa hii unanipa shilingi mimi mtoto mdogo unanipa 500
Asante nyingi sasa hivi ndo ziko za staili hiyo. Za kinafiki tu, sio za ukweli.
Mhm.
alafu unasaa ondoka. Ya nini?
Mhm.
Kwani nasema hivyo? Andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook.
Sasa hivi labda nimwachie tu Fadila sasa hiyo.
Mimi nawapeleka kwenye Buzz Pop tujue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari yako mwana Minibuzz, na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, tunaweza kumkumbuka Rais Kikwete kwa mambo gani? Tusikie maoni ya wananchi.
Kwa mambo mengi tu.
Namkumbuka Kikwete kwa mambo mengi sana. Kwanza hela ilikuwa inaonekana, sasa hivi yani hela imekuwa so, yani uchumi umeenda chini sana.
Rais Kikwete tunamkumbuka kwa mambo mengi sana, kwa mambo mengi aliyotenda.
Kumbuka kwa mambo mengi sana. Kiukweli hali imekuwa ngumu mno kiasi kwamba tunashindwa kuelewa kwa nini inakopo hivi.
Nisema mwenyewe tu mtanikumbuka, na kwa hivi sisi tunamkumbuka kweli.
Kikwete mimi kidogo hela nilikuwa naiona, sasa hivi kwa Magufuli hela siioni kabisa.
Kwa kila kijana sasa hivi anakuambia kwa hali ya maisha ngumu. Kwa hiyo ndio kinachomfanyisha mpaka tumkumbuke Rais Kikwete.
Haya, asante kwa kuangalia Buzz Pop.
Na wewe umetoa asante hiyo.
Natania. Natania.
Tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utazame kipindi yetu ile ya zamani ambayo imepita, na hii kama ulikuwa hujatazama kwa sababu unakuwa busy sana, angalia hapo kwenye YouTube tu. Mimi na mtazamaji mwenzangu kwa sasa hivi tuseme tu Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.